TV, excellence is our signature.
Mambo vipi mtazamaji wa UBA TV, na jina langu naitwa Mvula Hassan Junior na mpiga picha wangu ni Humphrey Cameron. Nikwambie tu kwamba Azam FC tayari imeshawasili Kigali, Rwanda kwa ajili ya kucheza mchezo wa marudiano wa hatua ya awali katika ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya APR, mchezo ambao utachezwa katika uwanja wa Amahoro, na maana yake ni kwamba wapo tayari na mechi hiyo itachezwa Jumamosi ya wiki hii na muda utakuwa ni saa 1 usiku. Sasa hapa nimemfuata katibu wa mashabiki wa Azam FC na kwa ajili ya kujua sasa kwa upande wa mashabiki wao wamejipangaje kuelekea katika mchezo huo, na kama tayari kuna mashabiki ambao wameshaondoka kwenda kuishangilia Azam FC, lakini kuna mambo mengi sana yanazungumzwa kuhusu mchezo huo. Kubwa zaidi ni kutokana na matokeo ya mechi ya kwanza iliyochezwa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, ambapo Azam alipata ushindi wa bao 1, lakini mashabiki wengi walionekana kunungunika, unaweza ukasema hivyo, kutokana na ushindi mwembamba, wakisema kwamba hawajatosheka. Na tunafahamu kwamba katika mechi hizi mambo huwa yanamalizwa katika uwanja wa nyumbani, lakini kwa Azam FC wamepata ushindi wa goli 1. Kwa hiyo wamekuwa kama na mashaka wengine. Sasa hapa nipo na katibu wa mashabiki wa Azam FC Ahmad Jobenyo. Bwana, upo vizuri Kabisa?
Bwana, niko vizuri kabisa. Kabisa kabisa.
Uhakika?
Au hakika kabisa.
Manake wengine wana wasiwasi, wanaona kama kule Rwanda mtatoboa kweli.
Rwanda tunatoboa. Rwanda tunatoboa kwa sababu tuna timu nzuri kuliko wao tuliowafuata.
Sawa, na cha kwanza kabisa kama nilivyotangulia kusema kwamba timu tayari imesha wasili kule Rwanda na mechi ni Jumamosi. Sasa ambacho nataka kujua kwa upande wenu mashabiki, je, kuna mashabiki ambao tayari wameshaenda Rwanda au kuna wengine wanaondoka au inakuwaje? Hebu tupe utaratibu kwanza ulivyo.
Utaratibu wa mashabiki kwa ajili ya safari ya kwenda Rwanda, kuna mashabiki ambao wameondoka jana usiku majira ya saa 2 na kuna mashabiki ambao tunaondoka leo kwa ajili ya kuelekea kule. Maana sisi viongozi tunakuwa ni wa kundi la mwisho kuondoka, kuhakikisha wale watu wote wameshatangulia na kule wengine ambao wamefika wamepokelewa salama, na sisi tunaondoka na kundi la wengine kwa ajili ya kuelekea kule kwa ajili ya kuisupport timu yetu. Mashabiki wameenda na wamejitokeza kwa wingi kwa kuchangia. Kulikuwa kuna nauli ya shilingi 180,000 kwenda na kurudi mpaka Rwanda, na watu wametoa nauli kwa ajili ya kuelekea kwenda kusupport timu yao. Kwa hiyo morali imekuwa ni kubwa sana kwa kutokana na matokeo ambayo tumeyapata hapa kwetu, kwamba watu hawakulizika, hawakutosheka, kwa sababu walikuwa na imani kwamba wanaweza kupata kikubwa zaidi ya kile walichokipata kwa kutokana na timu yao. Lakini ushindi ni ushindi, kikubwa ni ushindi kwanza unao, alafu kingine kinakwenda kufuata, unakwenda kukitafuta kule. Kwa hiyo kule sasa tunakwenda kuwini, ila sio kutafuta ushindi, tunakwenda kutafuta kuwini, aidha sare au tufungwe 2-1, au yani kikubwa ni kwenda kuwini, ndio tunachokifuata Rwanda. Lakini uwezo wa kuwini tunao, kufuzu tunakwenda kufuzu.
Kufuzu. Sawa, kwa sababu wewe ni kiongozi wa mashabiki, katibu wa mashabiki. Ukikaa na mashabiki wa Azam FC kama ulivyosema kwamba hawajatosheka, lakini wao wanasema nini? Yaani kwa nini wanaona kwamba hawajatosheka ingawa mmepata ushindi?
Kilio kikubwa sana cha mashabiki wengi wa Azam FC, wanatamani kuona timu yao inafanya vizuri zaidi ya pale, yani kwamba kila siku ya upgrade. Na ukiangalia kwa asilimia kubwa sana wanaona safari hii wana kikosi kikubwa sana kuliko timu yoyote. Wanaona kama wanaweza kupambana na klabu yoyote, klabu bingwa, kutokana na usajili ambao wameusajili. Na ndio maana tokea kilio kikubwa sana nataka kuona wachezaji wale ambao wamewasajili wanacheza na wanaperform kama vile wanavyowafahamu wao, kwa sababu kuna kilio kikubwa sana kuhitaji kumuona Mamadou Samake anacheza, Diakite anacheza. Yaani ni watu ambao wanajua kabisa wana kitu cha kufanya kitu kikubwa zaidi kwenye timu. Kwa hiyo ndio kilio kwamba tumeshinda ushindi mwembamba, lakini tuna timu kubwa sana ambayo kuweza kushinda zaidi ya pale.
Yaani kwa nini umetaja majina ya wachezaji wawili, Diakite pamoja na Samake? Sawa, ni wachezaji ambao wametoka katika klabu kubwa na mataifa makubwa kisoka barani Afrika. Lakini hebu niambie kwa nini mashabiki wa Azam FC kwa wakati huu sasa wanawataja sana hawa wakati wana Feitoto, wana Jibril Sila, wana wachezaji wengine ambao wamekuwa wakifanya vizuri, tumewaona katika mechi za pre-season na mechi zingine mbalimbali.
Wanawataja wale kwa sababu unajua unapomchukua mchezaji mkubwa kutoka sehemu kubwa, maana yake uje kuona matumizi yake na akuvalue kile kitu ambacho unachohitaji wewe. Kwa hiyo ile sababu ya kusajiliwa wale kwamba dhumuni lao kubwa sana ni kuhakikisha timu pale tunapofeli kwenye klabu bingwa basi tuna moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo matarajio ya mashabiki wengi walitarajia kwamba watawaona kwenye game na APR. Nakumbuka hata interview moja nilifanya na kituo kimoja cha radio, nikasema natamani sana yani kocha yani apange anavyopanga, lakini samaki pale katikati asikosekane. Kwa hiyo ni kilio cha mashabiki wengi sana wa Azam FC kuhitaji kuwaona wale kwa ajili waone kile kitu ambacho kimesajiliwa kwenye klabu bingwa, waende wakafanya kile kitu ambacho wao wanakihitaji.
Sawa, na hilo pengine labda tumwachie kocha. Lakini kitu kingine ni kwamba Azam FC katika mashindano ya kimataifa haina rekodi nzuri sana, na mara nyingi imekuwa ikiishia katika hatua za awali, na mnaenda kucheza na APR sasa Rwanda huko ugenini. Mashabiki licha ya kwamba mechi ya kwanza imeshapita na umesema hapo kuna ile hali ya kujiamini, lakini wanaona kweli mnaweza kuwatoa APR ukizungumza nao?
Yani kwa timu tuliokuwa nayo sasa hivi, sisi uwanja wote tunapata matokeo. Tuna timu kubwa sana, tuna wachezaji wazuri sana ambao wana uzoefu na haya mashindano, wamecheza viwanja vingi tofauti tofauti. Kwa hiyo uwekezaji uliowekezwa kwa ajili ya timu ni mkubwa sana, ambao hatuna wasiwasi sehemu yoyote tunapokwenda tunakwenda kupata matokeo. Kwa hiyo hiyo ni watoe tu hofu mashabiki au na Watanzania kwa ujumla, kwa sababu 90% ya Watanzania wanaitakia mema Azam FC, kuona kwamba Azam FC inafanya kitu kikubwa kutokana na uwekezaji ambao inawekeza. Kwa hiyo niwatoe tu hofu kwamba tumewekeza kwa asilimia kubwa sana, na msimu huu tuna matarajio makubwa sana. Lengo letu kubwa ni kufika hatua ya makundi. Kwa hiyo tunakwenda kufanya makubwa pale Rwanda, na kushukuru tu Mungu ni kwamba kuna watu wengi sana wa Rwanda, wa Tanzania waliokuwepo Rwanda kule wanatusapoti kwa asilimia kubwa sana, mpaka alifikia hatua akasema, bwana katibu, tunaomba huku nyie ije timu tu, sisi kila mtu acheze ambao tupo huku. Kwa hiyo
Mbona kama umefungua kodi kidogo na hapo hapo ngoja niunge hapo hapo. Kuna taarifa kwamba baada ya nyinyi kucheza na Rayon Sports katika ile mechi ya Rayon Sports Day, mkawa mmetengeneza ujamaa mkubwa, kwa maana kwamba mna ukaribu mkubwa sasa na Rayon Sports, na walikuwa wanafahamu kwamba mnaenda kucheza na APR. Kwa hiyo baada ya kucheza mechi ya kwanza Chamazi, taarifa zinasema kwamba Rayon Sports wapo tayari kuwaunga mkono, yani kuwa na nyinyi bega kwa bega kwenye hii mechi ya marudiano ambayo itakayochezwa Jumamosi. Wanasema kwamba mashabiki wao wote watahamia kwenu nyinyi. Kuna ukweli?
siwezi nikasema kuna ukweli ama hakuna ukweli kwa sababu haijakuwa taarifa rasmi kwetu. Sisi tunafahamu Watanzania wanaoishi Rwanda ndio wanakwenda kutupa support kwa asilimia kubwa. Hiyo Rayon Sports kama itakuwa hivyo itakuwa ni heri, kwa sababu Azam sasa ni timu kubwa ukitofautisha na miaka ya nyuma, inajipambanua sana Afrika. Kwa hiyo hata ile swala letu sisi la Azam Day, ile Azam kakwenda kufanyika kule Rwanda, kikubwa ni kutengeneza, kuikuza zaidi. Kwa ile ikitokea hivyo Rayon Sports akatusupport, basi ni matunda yale ambayo tulikuwa tunahitaji kuona kwamba tunatafuta mahusiano ya karibu na wenzetu tofauti tofauti duniani kwa ujumla, hasa sana sana Afrika. Kwa hiyo wanaweza, kwa sababu Azam ni kitu kizuri, unajua kila mtu kizuri anakipenda. Azam haichukiwi, sio Tanzania tu haichukiwi, Tanzania wote wanaishabikia Azam, wanaipenda Azam. Kwa hata kwa Rwanda pia Rayon Sports tunakaribisha waje watusapoti, kwa sababu sisi ni ndugu zao. Tutashukuru sana wakijitokeza kwa wingi. Kikubwa ni kuwatoa wale watu. Wale APR hawatakiwi kwenda kokote.
Naongea ukiwa unajiamini kabisa. Sawa, lakini kingine ni kwamba tunafahamu kwamba katibu shabiki ni nguzo muhimu katika timu. Na kwa Azam FC ili waweze kutoka hapa kwenda katika hatua nyingine, manake ni kwamba bila nguvu ya mashabiki haiwezi kuwa hivyo, kwa maana kwamba mashabiki wana nguvu kubwa sana na wachezaji wanasikia na kuona kile ambacho mmekuwa mkikisema, hata kuandika katika mitandao ya kijamii, hata kocha pia pamoja na makocha wote tuseme wa Azam FC huwa wanasikia na kuona. Hebu tumia wasaa huu Kuzungumza na wachezaji wa Azam FC kuelekea kwenye hiyo mechi ya marudiano?
Yani neno kwenda kwa wachezaji wa Azam FC, sisi kama mashabiki tumaini letu kubwa sana na matarajio yetu kubwa sana yapo kwao wao, kwa sababu nyie ndiyo mnaotufanya sisi tutembee kifua mbele, na nyie pamoja na sisi dhamira yetu yote ni moja, ni kuhakikisha tunafika mbali zaidi. Tunaomba spirit yenu ya hali ya juu, mkajitoe. Ni mechi nyepesi, lakini sisi nyie wachezaji ndio kuifanya iwe nyepesi au ndio kuifanya iwe ngumu. Kwa hiyo tunaomba mjitoe kwa dhati, moyo wenu wote. Kapteni Lusajo Mwaikenda, naomba ukae na wenzako wote, mwambie mashabiki sana sana sana, wanawaomba mfanye kitu kilichokuwa bora zaidi kuliko hiki kilichotokea hapa. Yaani ndio taji kikubwa zaidi kwa ajili ya kuweza sisi tuweze kutembea kifua mbele na tuweze kufika mbali zaidi katika mashindano haya ya Klabu Bingwa.
Na kingine wanasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa wale mashabiki wengine wa Azam FC ambao mpaka sasa wana wasiwasi, wanaona kama tatoboa kweli, hebu nao zungumza nao.
Kwa mashabiki wote wa Azam FC, tuna timu nzuri, inaweza kutupa matokeo wakati wowote, sehemu yoyote, uwanja wowote. Kikubwa tuisupport timu yetu tuweze kupata matokeo yaliyokuwa bora ndani na nje ya uwanja. Wewe una mjomba, una shangazi, una babu, una nani, nenda kokote kwa imani yako unavyojua wewe. Tuiombee timu yetu, na sisi ambao tunaenda Rwanda mtuombee tuweze kwenda salama, turudi salama na tuweze kurudi na matokeo yaliyokuwa bora zaidi. Naomba tushikane katika hili, tuwe kitu kimoja, tuweze kuisupport timu yetu, tuweze kufanikia mafanikio bora zaidi.
Kwa unavyoona haya mambo kwenye hii mechi, unaona mnaweza mkawafunga ngapi APR?
Sisi kikubwa tunahitaji kufuzu. Kwa hiyo mimi naomba kile kilichokosekana huku kikapatikane kule.
Mbona kama unaanza kuogopa?
Huku tulikuwa tunahitaji tupate goli 3+, lakini zikagoma huku. Kwa hiyo zikapatikane kule 3+. Nimeona hamasa yao APR, nimeona hamasa yao, nimeona mkuu wa majeshi ameenda, amezungumza nao, kawapa hamasa.
Mnatishika?
Hiyo hakuna kitu kama hicho. Yaani Azam ni timu kubwa sana na tunataka na ile hamasa iliyokuwepo wametuhamasisha sisi. Yaani kaenda kwa hamasa APR kitu tumehamasika sisi.
Kwa hiyo magoli 3.
Magoli 3+.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Na mtazamaji wa UBA TV, umemsikia katibu wa mashabiki wa Azam FC anaitwa Ahmad Jobenyo, amezungumza kwa undani kabisa kuhusiana na kwa upande wao mashabiki kujiandaa kuishangilia timu yao katika mechi ya marudiano ambayo itachezwa Jumamosi usiku, na bila shaka mambo yatakuwa mazuri kwa upande wa Azam FC kulingana na maandalizi yao kwa upande wa mashabiki, lakini kwa timu kwa ujumla. Jina langu naitwa Mvula Hassan Junior na mpiga picha wangu ni Cameron. Na hebu tuambie na wewe kwenye comment hapo kwamba unaonaje mechi ya APR na Azam, mambo yatakuwaje? Tupe comment yako, lakini pia unaweza ukalike na kusubscribe YouTube channel yetu ya UBA TV TZ. Ciao.
UBA TV, excellence is our signature.